And of course kama kawaida yetu tunazidi kukuletea taarifa na update kibao ambayo yanafanya vizuri, yanafanya poa, yanatisha kinoma noma ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Na hii ni Hot Data 24, sehemu pekee ambayo unapata habari na stori zote ambazo zina kiki na kufanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Bongo.
Low Magic Pro.
Sasa habari kubwa ambayo tunayo hapa sasa hivi ni kuhusiana na video ya kwake Harmonize ambayo imetoka siku ya jana na mpaka sasa hivi ina jumla ya viewers 200,000 na kama 41,000 hivi. Sio kidogo, sio kipolepole, ni kitu kikubwa ambacho we are proud of it. Sisi wadau wa mziki mzuri tunajipongeza na tuna appreciate kitu ambacho kimefanyika. Bwana, habari kubwa ambayo uifahamu, naongea na watesi, ni kwamba hii video ndani ya siku moja tu tayari imeshaingia katika top 5 trending songs Africa kiujumla, yaani sio Tanzania peke yake, tukizungumzia Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, yani Africa kama unavyoifahamu Africa, katika zile top 5 trending video, basi Harmonize kaishikilia nafasi ya 5 Africa nzima. Unajua kuwa nafasi ya 5 Africa nzima sio jambo dogo, ni jambo kubwa by the way. Na ukiangalia ni takribani siku moja tu imetumika kufanya hivyo au kufanya revolution kubwa kiasi hiko. Ni kitu kikubwa ambacho ukiwa kama mdau wa mziki mzuri na mtu ambaye unapenda kuona burudani, unapenda kuona msanii ambaye anafanya vizuri kutokea nyumbani anazidi kufanya poa, basi ni habari njema kwako au ni habari nzuri ambayo itakuvutia na itakufanya feel happy uweze kuenjoy.
Low Magic Pro.
Sasa Harmonize huu ni mwanga wake mzuri, na kupitia hii ngoma basi anaweza akafanya makubwa, na mimi naiona kabisa tuzo ya Grammy kama alivyoahidi 2026 alisema kwamba 2026 wa Tanzania wajiandae kuipokea tuzo ya Grammy. Basi naamini na nahisi kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa wa asilimia nyingi kwamba Harmonize akafanikiwa kutuletea Grammy Tanzania mwaka 2026 kutokana tu na the way ambavyo anafanya kazi, the way ambavyo anapambana kuibrandi mziki wake na kubrandi kazi yake. Amekuwa ni msanii ambaye anaongoza kwa kuweka nguvu kubwa kwenye mziki wake au kwenye karia yake ya mziki wa Bongo Flava, kitu ambacho ni kikubwa kwa msanii. Unajua msanii yoyote target yake ni au mafanikio yake ni kufanya ngoma kali na ngoma ziende. Kwa hiyo kutokana na hayo mimi naweza kumpongeza na nampa mitano tena, nasema Harmonize nyongise, au sio bwana?
Low Magic Pro.
Harmonize anatisha kinoma noma. Sasa mara zote huwa napenda kusoma comment, je, nione kwamba ni real numbers hizi au ni maroboti. Sasa tunajuaje? Huwa tunazifahamu kwa like pamoja na comments. Sasa ukiangalia katika video viewers 241,000, kwanza tuna like 17,000 plus, lakini pia hatuna dislike hata moja, kwa hiyo hapa wachawi hawapo. Lakini pia tuna comment 1425, na kwa upendeleo kabisa naomba nichague baadhi ya comment ambazo ni nzuri na mimi zinanivutia niweze kuzisoma hapa. Kuna huyu jamaa anajiita Adija, au ni binti anaitwa Adija Leonardi, anaitwa Adija sijui nani Daniel sijui. Anasema kutoka Mozambiki, mashabiki wote wa Harmonize, Abby Chams, nipeni like. Alafu kuna huyu mwingine anaitwa mashabiki wa Harmonize anasema kama unakubali video hii onyesha upendo kwa kulike. Huyu jamaa anaitwa Martha Potter, Math Potter anasema nyimbo ya harusi nimepata bado bwana harusi. Unaweza kwenda kwenye email na ukamcheki, anaitwa mlivyotega masikio sasa niwatajie.
Low Magic Pro.
Nendeni kwenye comment za huu wimbo mtampata huko. Angalia tu ambaye amesema imeshapata wimbo wa harusi, bado bwana harusi. Mabwana harusi mkajitokeze kwa wingi, mkamtumie email, mkatume proposal zenu, mkatume CV zenu, pengine labda Ikawa ni bahati yenu kwa sababu ni piece kali kweli kweli. Ni piece ambayo imenyoka, sio poa. By the way, ngoma ni kali, endelea kwenda kuitazama tuweze kuhit namba 1 Africa. Itakuwa ni usipime kinoma noma. Kama ndani ya siku moja tumeweza kuisogeza mpaka nafasi ya 5, na imani kwamba ndani ya siku moja tena ijayo tunaweza kufika nafasi ya kwanza. So keep watching update zote za Hot Data 24, unakuwa umetisha kinoma noma na usiache kusubscribe.
Lomiji Pro. Lomiji Pro. Lomiji Pro.